Ni kilio na majonzi kwa kaya hizi ambazo kwa sasa hazina makazi.
Wanakusha kutuhunia, wanahungusha nyumba chini, shinaanguka chini, watoto wangu wataenda wapi? Mimi niko kule mwaka 60, tuko hapa, nina familia nyingi, watoto wangu, nitaenda wapi?
Watoto, mifugo na watu wazima wanalala nje baada ya nyumba zao kubomolewa.
Ni serikali tunaomba mtusaidie, tumepata shida, tumevamiwa, tumebomolewa nyumba zetu, hatuna pa kwenda. Serikali, mabunge, mtusaidie jamani. Tazama tuko nje, watoto wamelala nje, tumepoteza vitu vingi jamani.
Wananchi hawa wanaeleza namna watu hao wasiojulikana walivyofika na kubomoa nyumba zao na kuwapa siku 7 wao wameondoka na kila kitu.
Sasa sisi tunashtukia tu jana tunavamiwa, tunaanza kubomolewa nyumba zote. Sasa sisi hatujajua tutaenda wapi, sababu dafu amebomoa, alafu wanatupa siku 7. Sasa sisi tutaenda wapi?
Muda ule tunatoa vyombo na wenyewe wakafika wakaingia kwenye nyumba ya pili. Tukatoa vyombo tukavitoa vikaisha, wakabomoa zile nyumba zikaisha. Hawakutoa maelezo yoyote tujue sababu ni nini au chanzo ni nini. Baada ya hapo.